Karibu katika kipindi cha Hot Seat. Kipindi cha Hot Seat ni kipindi ambacho kinajadili masuala ambayo ni moto katika jamii, masuala ambayo yanagusa mioyo ya wananchi wa Tanzania, na tofauti na vipindi vingine, kipindi cha Hot Seat kinajadili moja kwa moja bila ya kuzunguka zunguka katika jinsi ya kujadili tatizo lenyewe, na lengo letu tupate tija. Na leo katika studio siko peke yangu, bali niko na mtu ambaye ni maarufu sana, si tu ndani ya nchi ya Tanzania, ni pamoja na nje na duniani kote. Alikuwa Mkenya, kabadilika kama Marekani, mwisho kawa rais, anaitwa Barack Obama. Karibu sana.
Asante sana. Thank you. Thank you very much. It's a beautiful country. I'm glad to be here.
Mheshimiwa Rais, najua unaongea Kiswahili, si ndio? Wewe si ulikuwa Mkenya bwana?
Ni kweli. Naongea Kiswahili, sijasahau.
Okay, basi safi sana. Naomba tuingie moja kwa moja kwenye point, hatuzungukagi. Rais Obama, kwa nini mmepunguza msaada kidogo kwa Tanzania?
Okay. Hatujapunguza msaada per se, right? However, we are facing financial challenges at home.
Kiswahili tena mheshimiwa.
Oh, sorry. Nyumbani kwetu iko shida. Sasa huwezi kusema utakufa na njaa nyumbani kwako wakati unasaidia jirani. Hapana kuja hivyo. So tulichoamua ni kwanza tuwe waangalifu, tutafanya vipi katika msaada.
Aha, okay, basi safi sana. Sasa kuna mwenzako alikuja hapa akatoa msaada kidogo.
Yes, Rais Bush, Mr. Bush.
Ndio bwana Kichaka. Hofu yenu kubwa ni nini katika kutoa pesa?
Asante kwa swali lako zuri. Hofu kubwa ya kwetu ni matumizi ya pesa yenyewe. Unajua, ukipewa pesa nyingi wakati wewe una pesa kidogo, ni rahisi kushawishika, pengine tuseme hivyo. Na pengine pesa iliyotakiwa kwa ajili labda shule au hospitali isifike yote, na mwisho ikajenga zahanati, sijui. Lakini hofu yetu kubwa katika kutoa pesa inakuwa namna hiyo.
Ala. Sasa unashauri ifanyike nini? Manake sisi ni Watanzania, lakini sasa nguvu yetu nayo inatushinda. Tufanyaje?
You know what, man? It's about democracy.
Kiswahili tafadhali mheshimiwa.
Yeah, it's a demokrasia. Unapochagua kiongozi wako, it means yeye ni mtumishi kwako wewe. Unapaswa kumuuliza wewe umefanya nini katika kazi tumekutuma sisi. Kama hajafanya kazi mzuri, basi unambadilisha yeye, unapata mwingine ambaye ni mchapakazi. Kwa mfano kama mimi hapa. Kwa hiyo ni kazi ya Watanzania to stand up and ask questions. Uliza maswali. Pesa iko wapi? Imefanya nini? Tufanye vipi? This is the only way that Tanzania will stand up.
Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kifupi unashauri nini kwa Watanzania?
It's quite simple. Watanzania, mabadiliko ni wewe.
Asante sana Mheshimiwa Barack Obama. Ninaweza kutia baraka au sio? Asante sana, umetia baraka katika studio. Lakini mwisho naomba utie baraka ya mwisho katika kuleta burudani hapa. Kama ilivyo kawaida kwa wageni wetu wote, naomba utoe burudani.